Elon Musk amekamilisha ununuzi wake wa dola bilioni 44 au euro bilioni 38.1 wa Twitter kulingana na mwekezaji katika kampuni hiyo. Mkurugenzi mkuu wa Twitter na bosi wa fedha wameripotiwa kuondoka mara moja. Inaleta tamati sakata iliyoshuhudia Twitter ikienda mahakamani ili kumtaka tajiri huyo duniani kutii masharti ya mpango wa kutoa umiliki wa kampuni hiyo baada ya kujaribu kutoroka. Bwana Musk alituma ujumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa nia yake kwenye jukwaa haikuwa kuhusu kupata pesa. Mwekezaji wa Twitter Lois Gerber, ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Gerber Kawasaki Investment huko California, alithibitisha kwa baadhi ya vyombo vya habari kwamba mpango huo umekamilika. "Nadhani mahakama ilimsukuma juu sana," alisema Bwana Gerber. "Kwa kweli hii imekuwa janga tangu mwanzo, bila shaka kuanza kwa ukali sana kwa Twitter kwa njia ambayo ililazimisha Twitter mezani, kisha kukasirika na kuwa na majibizano ya umma juu ya kile ambacho kwangu mimi kilijulikana." Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Parag Agrawal na afisa mkuu wa fedha Ned Segal hawako tena na kampuni hiyo kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Marekani. Mwanzilishi mwenza wa Twitter Biz Stone alimshukuru Bwana Agrawal, Bwana Segal na afisa mkuu wa sheria na sera wa kampuni hiyo Vijay Gadde, ambaye pia anaripotiwa kuondoka kampuni hiyo, kwa mchango wao mkubwa katika kufanikisha mpango huo. Hisa za mtandao huo wa kijamii zitasitishwa kufanya biashara siku ya Ijumaa kulingana na tovuti ya New York Stock Exchange. Bwana Elon Musk alisema alinunua jukwaa la mitandao ya kijamii kusaidia ubinadamu na alitaka ustaarabu kuwa na eneo la kawaida la ukumbi wa kidigitali. Mapema wiki hii Elon Musk alitoa video inamuonyesha akitembea katika makao makuu ya Twitter huko San Francisco akiwa amebeba sinki la jikoni na nukuu, "Acha hilo lizame." Pia alibadilisha wasifu wake wa Twitter ukasomeka kama Chief Tweet. Wachambuzi wengi walidai kuwa bei ambayo Bwana Musk analipa kwa kampuni hiyo sasa ni ya juu sana kutokana na kushuka kwa thamani ya hisa nyingi za teknolojia na jitihada za Twitter kuvutia watumiaji na kukua. Katika taarifa za hivi majuzi ya mapato, mwanzilishi wa Tesla alisema Twitter ilikuwa mali ambayo imedhoofisha au imedhoofika kwa muda mrefu, lakini ina uwezo wa ajabu, ingawa ni wazi mimi na wawekezaji wengine tunailipia zaidi Twitter hivi sasa. Safari ndefu kukamilika au kukamilisha ununuzi. Uwekezaji wa Bwana Elon Musk katika Twitter hapo awali au kuzingatiwa sana na umma. Mnamo Januari alianza kufanya manunuzi ya mara kwa mara ya hisa ili kufikia katikati ya Machi alikuwa amekusanya hisa 5 katika kampuni hiyo. Mnamo Aprili alifichuliwa kama mwanahisa mkubwa zaidi wa Twitter na hadi mwisho wa mwezi makubaliano yalifikiwa ya kununua kampuni hiyo kwa dola bilioni 44. Alisema alipanga kusafisha akaunti za barua taka na kuhifadhi jukwaa kwa kama ukumbi wa hotuba ya bure, lakini kufikia katikati ya mwezi wa Mei, Bwana Elon Musk, mtumiaji mahiri wa Twitter, alikuwa ameanza kubadilisha mawazo yake kuhusu ununuzi huo, akitaja wasiwasi kwamba idadi ya akaunti gush kwenye jukwaa ilikuwa kubwa kuliko ilivyodaiwa Twitter. Mnamo Julai alisema alitaka tena kupata kampuni hiyo Twitter. Hata hivyo, alisema bilionea huyo alikuwa amejitolea kisheria kuinunua kampuni hiyo. Hatimaye Twitter iliwasilisha kesi mahakamani kumshikilia kwenye mpango huo. Mapema Oktoba, Elon Musk alifufua mipango yake ya kutoa kampuni hiyo kwa sharti moja, kwamba kesi za kisheria zilisitishwa. Mabadiliko mbeleni. Bwana Elon Musk aliyejiita mtetezi kuzungumza kwa uhuru amekuwa akikosoa sera za udhibiti za Twitter na habari hizo zitapokelewa kwa hisia tofauti na watumiaji wa Twitter na wafanyakazi pia. Baadhi ya watumiaji, hasa wale walio upande wa mlengo wa kulia wa Marekani, wanasema sauti za kihafidhina zinakaguliwa kwenye jukwaa, shtaka ambalo Twitter inakanusha. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump bado amepigwa marufuku kutoka jukwaani, uamuzi ambao Bwana Musk alisema hapo awali ulikuwa upumbavu na kwamba angeubadilisha lazima. Lakini wengine wanahofia sera za kiasi zinazolegeza zitaruhusu usemi wa chuki kuongezeka. Katika ujumbe wa Twitter iliyotumwa kwa watangazaji wa Twitter, Bwana Elon Musk alisema kuwa jukwaa hilo haliwezi kuwa hali ya bure kwa wote na lazima liwe joto na la kukaribisha kwa wote. Kama mmiliki wa Twitter, Bwana Elon Musk aliripotiwa kuwa anapanga kupunguza wafanyakazi wengi walakini Bloomberg imeripoti bilionea huyo alikanusha kuwa angepunguza asilimia 75 ya wafanyakazi katika mkutano wa wafanyakazi, lakini kufanya kazi kwenye Twitter kunaweza kuwa ngumu zaidi. Mtendaji mkuu wa Tesla hapo awali alituma barua pepe kwamba wafanyakazi wanapaswa kutarajia matarajio ya maadili ya kazi ambayo ni uliokithiri. Mjasiriamali huyo pia ameandika kuwa mipango yake ya Twitter ni pamoja na X, programu ya kila kitu. Wengine wanapendekeza kuwa E inaweza kuwa kitu kulingana na programu ya Kichina iliyofanikiwa sana ya WeChat, aina ya programu bora inayojumuisha huduma tofauti ikiwa Ni pamoja na kutuma ujumbe, mitandao ya kijamii, malipo na maagizo ya vyakula. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike kwa habari za moto na kabambe ndani na nje. Ni Nia Media pekee.